Dunia inapitia katika mapinduzi makubwa sana ya uchumi wa nne wa viwanda, Fourth Industrial Revolution. Uchumi wa nne wa viwanda unaleta maendeleo yatakayohusisha maendeleo makubwa katika nyanja ya utoaji huduma na utengenezaji bidhaa ambao utahusisha TEHAMA na mbinu nyingine za utengenezaji, cyber physical systems. Changamoto iliyopo ni kwa sisi ambao tuko katika sekta ya umma, tunapaswa kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kuchangia maendeleo yatakayotokea katika uchumi wa nne wa viwanda. Na njia pekee ya kuhakikisha hayo kwa kuhakikisha kwamba tunatumia utafiti na ubunifu. Katika karne ya 21, utafiti na ubunifu haupaswi ubakie kwenye vituo vya utafiti na vyuo vikuu. Inabidi uhame kutoka katika vyuo vya utafiti na vyuo vikuu uingie katika taasisi zetu. Lengo ni kuhakikisha kila maamuzi tunayoyachukua ndani ya taasisi zetu yawe yanatokana na ushahidi, evidence based decision making. Lengo la session ya leo ni kwamba tutaonyesha kwamba tumefanikiwa. Tutakapomaliza session hii, kila mtu katika taasisi yake ajifikirie na kusema ni namna gani tunaweza tukaanza kutumia utafiti na ubunifu kuanza kubadilisha baadhi ya maamuzi tulionayo ili kuhakikisha lengo la msingi halivunjwi ambalo liko katika sera zetu na sheria zetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri zaidi au tunatoa bidhaa bora zaidi kwa wananchi tunaowahudumia.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Hmm? Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia *152*00# hadi *152*99# ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
When I started this implementation of this box, the eGov, 2012, 2013, tuliweka advert of what people, technical guys we need. Alafu tulidescribe vizuri sana kwamba hapa nahitaji database administrator, hapa nahitaji programmer wa Java, hapa nahitaji network guy, I need these skills and so on and so on. Then we had that advert went out. Kilichotokea, we got good candidates. And that process, I think it was the first time ambapo tuli configure ifanye vile kwamba kwanza we take you somewhere to check your knowledge in that area. If you're the programmer, we test you in the programming skill. If you're the network, we test you in the network skills. Can you configure a router and make this network work now or so on? That paper was exactly looking at that skills. The first round, we didn't get all the people we wanted. So the first message I wanted to send out to the academic community, the way these people we are preparing is coming out, we have to start addressing our real problems. The second one, kuongeza nguvu kidogo kwenye research ambazo zina quick results, looking at the problems that we have at hand. I know we have hardcore researchers. If we want to make a research of improving the performance of a processor XYZ, definitely that contribution will go to a certain big company somewhere. We will have some years to get there. But we have basic problems that requires solution now. Kuna taasisi moja walikuwa sio complex institution. It's a government institution, it's not complex. For 3 years wameshakuwa wanafanya kazi na siku zile walikuwa wanamuita donor, siku hizi wanaita development partner, kujaribu kutatua tatizo ya business process yake. Some billions have been spent, people have been traveling here and there, and quite a number of proposals have been prepared. Lakini mpaka hiyo project na huo mradi umekwisha, hakuna solution iliyobaki pale. Kuna ripoti, documentation and some workshops, With some PowerPoint presentations, but there's no output. When we looked at it, we sent this young guy there to look at, hey, can we solve this problem? You know what? It took about 2 weeks to understand exactly what they want, and took about another 2 weeks to develop a solution for them, and it worked. Kwa maana nyingine ni kwamba even the way we have been looking our problems, lazima kuwe kuna mtu yuko behind, donor, so he will push things in that direction that he wants. But we are not originating our researches on our real problems or solving the problems from our real issues.
UDICT ilianza kama incubator, yani kitamizi, sio cha kuwatamia mayai, hapana, cha kuwatamia vijana wenye mawazo mazuri ya kibiashara, kuweza kuwasaidia kutengeneza makampuni na bidhaa na huduma ambazo zinaweza zikatatua matatizo yaliyopo kwenye jamii. Na tatizo kubwa tuliloliona ni kwamba ajira siku hizi imekuwa ni tatizo, kila mtu anaimba wimbo wa ajira, isipokuwa sisi tuna wanafunzi wazuri wamefanya projects zile za mwaka wa mwisho nzuri sana, alafu zinabaki kwenye madroo, makabrasha, makabati, zimetulia, mwanafunzi anahangaika barabarani anatafuta ajira. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuweze kuwasaidia hawa vijana ambao tuko nao, kuweza kuwasaidia kuwapa mawazo na mtazamo wa kujiajiri kwa kuanzisha biashara kutokana na mawazo mazuri walionayo. Na hasa motto yetu ni empowering youth innovation. Na tulipoanza tulianza kama incubator. Na wakati ule tunaanza sisi labda miaka 8 au 9 iliyopita, kulikuwa kuna incubators nyingi zimeanzishwa. Kama mnakumbuka, kulikuwa kuna Buni, kuna Kinu. Kwa na sisi tuliingia. Isipokuwa sisi tulikuwa niseme strategically positioned, tumekaa sehemu nzuri kimkakati. Vijana wa kuwafanya nao kazi wapo, hatuhitaji kulipia eneo la kuwaweka hawa vijana. Staff wa kufanya hizi kazi wapo, na kwa kweli hii ndio ilikuwa mtaji wetu mkubwa. Tulianza kwanza na wale wanaomaliza shule, yani waliokuweko mwaka wa mwisho, wanapomaliza masomo yao wanaajiriwa, wanapotea. Tukakaa chini tukajaribu na hao ambao tuko nao sasa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hawa nao wamefanya ile program kwa muda mfupi, waka lose interest, wakapotea, kwa sababu tulijifunza kwamba haifai sisi kufundisha, tunatakiwa tuwaongoze. We were not teachers then, we were not lecturers, tulikuwa coaches. Sasa na approach tuliotumia, kwa sababu na sisi tulikuwa tukijifunza, tukasema hatutamvusha mto huyu mwanafunzi, tutamtupa majini ajifunze kuogelea. Sasa hebu jaribu kufikiria unapokuta wote wamezama. Kwa hiyo tuliumia, lakini safari ikaendelea. Na baada ya hapo tulibuni, rather than kuwa na incubation program, tukawa na pre-incubation program kuwapa zile basic skills, alafu wale ambao wamehitimu kutoka hapo wanafanya acceleration program, ambayo hii sasa inakuwa ni hasa kwa kuangalia mahitaji ya hiyo timu, wanataka nini, na kuwapa trainings ambazo zinawafaa wao. Na mpaka sasa tumeona mafanikio kwa kweli. Tuna mfumo wa kusimamia practical trainings tunazowapa wanafunzi wetu ambao umetengenezwa na mwanafunzi wetu kama project yake ya mwaka wa 4, lakini baadaye ikaendelezwa na UDICT, na safari haijakuwa rahisi.
COSTECH ina fadhili au sapoti vipi huu ubunifu hapa nchini? Sehemu kubwa tumejikita kwenye ile kujenga mfumo mzima au tunasema the innovation ecosystem. Katika hilo tunasema kwamba tumeanzisha Buni Innovation Space au Innovation Hub pale COSTECH katika kusaidia vijana kwenye ubunifu na ujasiriamali kwa masuala ya TEHAMA. Lakini COSTECH ndo ilianza hapo mwaka 2011, lakini pia tukaja kwenye ICT Incubator kwa maana ya kwamba tukiwa na hii Buni Space Innovation Hub, kwa maana ya kwamba vijana wanakuja kusaidiwa katika mawazo yao, lakini ikiwezekana pia usaidizi usiishie pale kwenye pre-incubation, then uende mbele zaidi. Ndio maana tuna ile kwamba DTBI, na ukiangalia baadhi ya hizo bunifu zimetokea pale DTBI ambazo zinafanya ni sehemu ya e-government services. Lakini kikubwa ambacho tumefanya hivi karibuni, tumefadhili uanzishwaji wa center pale ICT Commission, ambayo lengo lake kubwa kama ICT Commission walivyoleta kwetu ilikuwa ni kwamba hizi bunifu zinazotoka sio zote zinapata usaidizi wa kutosha. Sasa ICT Commission wao wanataka waangalie software tu peke yake, kwamba hao vijana wanaotoka kwenye hizi hub zetu innovation space sasa wapate usaidizi na kuweza kusemewa na serikali, amini kutangazwa na kuuzwa pale inapowezekana. Huu ni mradi ambao umeanza tu, nadhani kwamba tuliwapa pesa mwaka jana mwezi wa 9, kwa hiyo na ni wa miaka miwili. Kwa hiyo tunategemea kwamba na wenyewe utafanya chachu katika hiyo ICT Innovation space kwa nchi yetu.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Na message ambayo iko kwenye simu yangu kutoka polisi. Mwananchi, usikubali kutapeliwa, usitume pesa kwa mtu usiyemfahamu, hakiki ujumbe na simu inayokutaka utumie pesa. Jeshi la polisi linakujali na kadhalika. Naamini watu wengi hapa mtakuwa na hii message mmeshaipata, na ni jitihada za polisi kuhakikisha kwamba angalau unaishi kwa usalama. Tunachoangalia hapa UDOM ni namna ya kusaidia hawa wenzetu polisi na vyombo vingine vya usalama kuongeza usalama zaidi wakati tunaishi katika masuala ya e-world. Sasa hivi hadithi inayotembea, uwezo wa mtandao na akili wameshaona kwamba ajira sasa hivi ni tatizo sana. Kwa hiyo kuna watu humu ndani wameshaona au wameshapata angalau message kwamba kuna kijana wako amepata tangazo la kazi, amefanywa interview, baada ya kufanywa interview amepata ile kazi, anatakiwa kuripoti, na katika kuripoti anatakiwa kutoa hela kidogo, anunuliwe uniform labda, au afanywe psychometric test. Na kuna wengi wenye akili wanaingia kwenye huo mtego. Huo ni mfano mmoja tu, lakini mingine ni kupigiwa simu na ukaambiwa kuna dili nzuri sana ya biashara ambayo itakufanya tajiri overnight, na ukijitahidi kuingia mle unaweza ukabadilisha maisha. Sasa tunajaribu kuangalia namna ya kusaidia jeshi la polisi kusaidia wananchi waweze kuwa resilient kwenye hili. Kwa hiyo kwanza tunasema profiling, characterization. Unawezaje kutambua kwamba mazungumzo haya ni ya tapeli? Cha kwanza, ili utambue mazungumzo au message yoyote ile ni ya wizi, tunasema uiangalie na ujiulize maswali yafuatayo, na polisi wafuate hiki tunachokisema. Mwambie mwananchi kabla hujapeleka hiyo hela kwa huyo mtu usiyemfahamu, je, hiyo hela ukipeleka kuna faida yoyote utapata? Na hiyo faida ni kubwa sana. Is it a too good story to be true? Ukikuta jibu ni ndio, anza kuwa suspicious. Ya pili, unatakiwa kupeleka hiyo hela instantaneously, pale pale mara moja. Ukikuta kwamba jibu ni ndio, utajua kabisa kwamba inawezekana unataka kuibiwa. Lakini kuna wakati wanataka ile pesa iende benki. Sasa hayo maswali yako sita tu, yakiweza kuchanganywa kwenye message kama hizi, ile protection na personal defenses zitakuwa imeongezeka kwa kiwango fulani. Sehemu nyingine ambayo wezi wa mtandao wanajitahidi sana kutukamata ni desperation, kutaka kufanya jambo jema kwa mtu unayempenda. Wengi mtakuwa mmeshapata hadithi, unaletewa maili au unakuja simu, fulani yuko Australia, ni ndugu yako, amekamatwa airport, ameibiwa, anataka kufukuzwa, anafanya nini, nisaidie haraka na kadhalika. Kwa hiyo haraka haraka unaanza kupeleka msaada kwa yule mtu. Kwa hiyo katika kufanya kazi kwetu na jeshi la polisi, tuangalie namna ya kuboresha ile elimu kwa umma waweze kujilinda kwa kiwango fulani dhidi ya hawa watu. Wakati wewe mwenye akili umeshawapata kwamba ni wezi, ni vizuri vile vile kuwavurugia mpango wao. That is the effort of sterilizing. Kama ukiletewa account na ukagundua hawa ni wezi, ni vizuri haraka ukaripoti benki, wakainvestigate, na pale pale inafungwa ile account.
Mimi na wenzangu tulifanya research kuhusu wagonjwa wa moyo haswa wanaopatikana katika rural areas, na tukagundua kwamba wanapata changamoto sana kwa sababu kuna shortage of specialists, lakini vile vile equipment. Kwa hiyo tukacome up na system ni telecardiology for rural health care. Majority ya population wanakaa katika rural areas na wana face challenge nyingi sana, shortage of doctors, lakini vile vile medical equipment. Kwa hiyo tukazi address hizo challenge na tuka come up na solution. Kwa hiyo tukaamua kudesign hichi kifaa ambacho kinakuwa ni ECG, lakini inakuwa ina wireless transmit hizi information kutoka katika hizo rural areas kwenda kwa specialist ambaye atakuwa anapatikana sehemu yoyote. Hichi kifaa kina uwezo mkubwa sana, kina uwezo wa kutransmit, kurecord kutoka kwa mgonjwa, lakini ile accuracy ya kuzitransmit hizo signal, yani kama zilivyorekodiwa zimfikie daktari kama vile vile zilivyo, ili zisije zikasababisha wrong interpretation ya huyo mgonjwa. Jinsi ya kutumia hichi kifaa ni rahisi sana. Tuliamua kukitengeneza kiwe rahisi kwa ajili ya watumiaji, na watumiaji wetu ni hawa watu wa afya ambao wanapatikana katika hizi health centers. Tunahitaji tu ajue jinsi ya kutumia smartphone, hicho tu ndo kinachohitajika. Na vile vile tukaamua kudevelop application baada ya kupokea hizi waveform kwenye screen yako. Kwa kutumia hiyo application sasa ukamtumia specialist ambaye anahusika na magonjwa ya moyo, naye anazipokea kama ulivyozituma without any distortion. Kwa hiyo tulienda tukafanya field test kujaribu kucompare mashine nyingine ambazo zinakuwa na national standard, na sio sisi tu, tulikuwa chini ya madaktari wa moyo na tulifanyia hospitali ya Bochi under guidance of Dr. Tisha.
Our project is called Infusion Device for Delivering Intravenous Medication. Tunaposema infusion device ni kifaa ambacho kinasaidia kuingiza dawa ambayo iko katika mfumo wa liquid katika mwili wa binadamu. That's why hapa kuna intravenous. Intravenous maana yake kwamba ni katika mfumo wa veins. Tuligundua tatizo ya kwamba kwa sasa hivi medication route ambayo inatumika kuingiza hizi dawa za liquid kwa mwili wa binadamu ni drip za kawaida ambazo zinaitwa manual drip chambers. Kwa hiyo katika hizi manual drip chambers, kinachofanyika, nesi au muuguzi ana adjust kidude kinaitwa roller clamp kwa ajili ya kuruhusu drops kadhaa kumwingia mgonjwa, lakini haangalii kwamba huyu mgonjwa anapokuwa amewekewa drip kuna muda mapigo yake ya moyo yanaweza yakarise ama yakafall. Kwa wale wagonjwa ambao wana irregular heart rhythms, kuna ile graph ambayo huwa inaonyesha waveform za jinsi moyo wa binadamu unavyopiga. Kwa hiyo kuna watu ambao grafu zao hazipo regular. Kwa hiyo mashine yetu, maji yakishaisha kwenye drip, kuna sensor ambayo ina detect kwamba the level of water in the bottle, IV bottle is over or is empty. So kunakuwa na triggering ambayo inapelekwa kwenye microcontroller, inatuma ujumbe kwenye stepper motor. Stepper motor inaubana ile tube kwamba isivute au isiallow pressure yoyote ili damu ile isirudi. Kwa hilo tatizo tumeliondoa, na pia insufficient periodic and continuous monitoring by the nursing staff who may be patient loaded. Kuna tendency kwamba manesi wengi wamekuwa wakipata wagonjwa wengi wa kuangalia, kwamba from time to time anatakiwa move kwa huyu mgonjwa amwangalie anaendeleaje, lakini hiki kifaa ukisha set, weka tu settings, kina operate chenyewe bila nesi kuja kumwangalia na kufanya adjustments ya ile roller clamp. Our main objective ilikuwa ni kudesign and manufacture an electronically controlled infusion device.
Na mimi naona kuna mambo kama mawili au matatu. La kwanza, nimesikiliza hizi research na hizi innovations, but I think kuna kitu ambacho nakiona kina miss. It seem like hizi research zinavyoanza Na hizi innovation initiatives zinavyoanza, zinaanza na self initiative, zinakwenda hazifiki maturity, zinafika somewhere alafu zinaweza kuwa zinaishia kwenye kabati. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutaka link na labda hii inaweza nikawa ni food for thought kwa wale ambao ni viongozi wa hivi especially vyuo. Kuna project za wanafunzi ziko very good, you can select the best project, namna gani tunaziendeleza. Kama wakati ile project inaanza, yule problem owners hakawa involved from the beginning, na hata ikiwezekana initiative zikaanzia kutoka kwa problem owner, tunaweza tukaona mwisho mzuri sana wa hizo initiative. Inawezekana hata wale problem owner waka inject some monies kwa sababu wanajua kuna deliverables ambazo wanazitegemea. That is very very effective.
Heshima ni unapofanya tafiti, unapofanya ubunifu, basi kuwe na mrejesho, feedback. Na chochote kwa kweli kikiwa na feedback inakuwa ni kizuri. Sasa hichi ambacho wenzetu wamekifanya kwa kweli ni kitu kizuri sana. Wamefanya tafiti, wamefanya ubunifu, wamefikia pahala leo hapo wameeleza findings zao. Ningeshauri kungekuwa na taasisi ama COSTECH au pengine hata eGA wenyewe wakaliratibu hili lisiishie hapa, tukaliona destination yake inakwendea wapi, na baadaye pengine kwenye kikao kama hichi mwakani tukawa na feedback.
Kwanza, what happened in the discussion is what we wanted see happening. Namba mbili, theme yetu ilikuwa ni harmonization ya ICT resources. Na ICT resources, one key, first key resource is people. Kabla hujataja yale mengine, data, software, hardware and something like that. Nilichotaka kusema hapa kwa kifupi kwamba already actually some activities are in progress. Tumesha forge a very close relationships with the academic and research institutions, UDOM, UDSM, Nelson Mandela, you name it. Issue hapa kuwa na situation ambayo tuna results, tuna output every point. We want to cement on how best hii pool ya problems naweza kuwa systematically organized, harmonized, and then pool ya solution. How can this be achieved? These public institutions and these different, different problems. Kind of a model framework ambayo actually inatoa results. So we can see results every month and so on.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, umeelewa? Alafu na ukizingatia
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo wa kujiunga na elimu ya juu.
na mimi nimetumia message hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu.
Kwa bei zote hiyo. Tuwaigize.
Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya serikali mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
Mkutano umekuwa mzuri sana, ni kwa sababu changamoto nyingi sana zimejadiliwa, na baadhi ya maazimio yametolewa ya kutatua changamoto hizo. Kuna haja ya kuongeza ujuzi zaidi ni kwa watumishi, kuna haja ya kuongeza uelewa ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Tuna wataalamu wengi, lakini lazima kuwe kuna bodi ya kuwasajili, tuwe na mifumo, taasisi imara na mifumo imara ambayo inaweza ikasaidia serikali yetu na vile vile inaweza ikasaidia kwenye sekta binafsi.
Nimejifunza mambo mengi ambayo yanatokana na mawasilisho mbalimbali, changamoto mbalimbali za TEHAMA, jinsi wanavyozikabili, TEHAMA inavyosaidia wananchi katika huduma mbalimbali. Na zaidi pia miongozo ya TEHAMA ambayo imetolewa na serikali mtandao, ikifuatwa vema inaleta tija na kufanya kazi za TEHAMA kusaidia huduma kuwa rahisi na kuwafikia wananchi hata wale waliokuwa kwenye ngazi za chini na huduma kuwa rahisi.
Elimu niliyoipata itaongeza ufanisi katika taasisi yangu pale Chuo cha Maji Dar es Salaam. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba hapa ndipo pahala ambapo wataalamu wa IT tumekutana, wataalamu wa TEHAMA, tumeshare, tumepeana zile changamoto. Mwenye changamoto yake ameileta hapa. Kwa maana gani? Tumepata sehemu ya kusemea, wanasema platform. Sasa kupata sehemu ya kusemea kama hii ni level ya kwanza ya kutatua tatizo, na unapotatua tatizo unaongeza ufanisi kule ambapo ile tatizo lipo.
Kutokana na changamoto nyingi zilizojitokeza katika kikao hichi, nimeweza kujifunza kuwa serikali ina mifumo mingi sana ya kutoa huduma ambayo inazungumza yenyewe. Kwa hiyo kupitia kikao kazi nimejifunza kuwa mifumo yote hii inaweza ikazungumza na ikaokoa gharama kubwa ya serikali.
Tumenufaika sana na kuweza kubadilishana mawazo, kuangalia changamoto na mafanikio ambayo tumeyapata katika matumizi ya TEHAMA ndani ya taasisi zetu, lakini vile vile kwenye kutoa huduma. Sisi kama TANAPA tumeweza kunufaika sana, tumeweza kujifunza kutoka kwa taasisi ambazo tunashirikiana nazo na zile ambazo hatushirikiana nazo moja kwa moja katika utoaji wa huduma za TEHAMA au serikali mtandao.
Kitu kikubwa ambacho nimekipata hapa ni kwamba e-government tayari wana mifumo, wana miundombinu ambayo kumbe taasisi zetu inaweza kuzitumia. Kabla ya kikao hiki tulikuwa hatujui kama kuna mifumo na miundombinu mingi ambayo tayari imeshawekwa pale ambapo taasisi zinaweza kuitumia na kupunguza gharama za masuala ya TEHAMA katika taasisi zao.
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, kazi za eGA, alafu kingine nimepata opportunity ya kujua kazi za taasisi nyingine mbalimbali ambazo mwanzo nilikuwa sijui kama wanafanya mambo haya ambayo tunafanya kwenye taasisi nyingine huku.
Mimi nawashauri tu kwamba waendelee kutumia mifumo ya TEHAMA kwa sababu ndio dunia inakoelekea. Sio kitu ambacho sasa hivi unachagua, ni maisha kila siku ambayo unaona vijana sasa hivi wanakuwa wanapenda sana TEHAMA, lakini pia hata watu ambao watu wazima pia wanatumia mifumo ya TEHAMA na uelewa wa Tanzania kwenye mifumo ya TEHAMA unazidi kukua. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kuweza kuwahudumia watu kirahisi kwa haraka zaidi.
Kwa watumiaji wa TEHAMA, ningependa kusisitiza kwamba wananchi na wafanyakazi kwenye taasisi tuongeze juhudi za kutumia hizo TEHAMA.
Kwa watumiaji waweze kuitumia inavyotakiwa na inavyopaswa, kwa sababu sasa hivi masuala ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, inaenda kwa kasi zaidi na inakuwa ni pana. Kwa maana hiyo, ukiwa na matumizi yake mazuri, basi na wewe utaweza kunufaika kiwepesi na mambo yako yatakwenda vizuri zaidi.
Kwetu sisi kama wakala, kwanza tunapata mrejesho kutoka kwa wadau, na hasa wamekuwa wana experience nini jinsi tunavyoendelea kutumia TEHAMA ndani ya idara mbalimbali za serikali. Kwa hiyo tunajifunza na tunajua matatizo gani wanayo, changamoto zipi katika utumiaji wa TEHAMA wa kila siku ambao wanaopata. Hiyo inatupa sisi taarifa za kutosha tuweze kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo hii inatupa chachu zaidi ya kuweza kukimbia kwa haraka na kuweza kutekeleza mambo mbalimbali ambayo yanabidi yatekelezwe kwenye taasisi zenyewe, lakini na kwa upande wa kwetu.